Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kuhusiana na hii video ambayo Hamisa bwana ameweza kuiposti huko TikTok akiwa dukani kwake, alafu akaambatanisha na sauti ambayo inasikika ikisema kwamba unaweza ukawa mzuri kuliko mke wake, lakini mke wake ndo mke wake huyo. Unaweza ukawa mzuri,
Mzuri kuliko mke wake, lakini mke wake ndiyo mke wake sasa.
kwamba unaweza ukawa mzuri kuliko mke wake, lakini mke wake ndo mke wake. Sasa Juma Lokole bwana ameposti hii video kwenye akaunti yake,
Wake, lakini mke wake ndiyo mke wake sasa.
ameposti hii video
Unaweza kuwa mzuri kuliko mke wake, lakini mke wake ndiyo mke wake sasa.
alafu tu akaja akaandika kwamba kaanza vishindo sasa huyu naye, alafu akacheka kweli kweli kwa sababu kwamba da Juma leo hii anamposti Hamisa kwa nderemo na vifijo. Oleweni jamani, oleweni. So huyu hapa anasema kwamba leo hii eti Juma Lokole anamposti Hamisa kwa nderemo na vifijo. Huyu akasema kwamba wewe jamaa. Huyu akasema pia kwamba baada ya kuolewa kuna namna kawa mashallah, halali is beautiful. Huyu akasema pia kwamba indeed, kwa sababu kwamba mashallah, kumbe nao umeliona hilo. Juma, ndoa kwa watu wengine ni ngumu sana. Mtu akiipata acha ashtue watesi, sio mchezo. Huoni watu wameenda hadi kwa Lulu White kwamba wakaange waume zao waolewe, lakini wapi? Akasema pia kwamba halafu tapeli Misa wetu hajatumia hata nguvu, ni majira Mungu, kwamba ni majira Mungu jamani, wamuache kapitia mateso. Akasema pia kwamba mwacheni dada wa watu bwana. Sasa vishindo gani mlitaka asiolewe? Ndo muone hana vishindo ili mumsimange kama kawaida. Yakasa kwamba Hamisa bwana ni mzuri, kwa sababu kwamba so beautiful, utamu wa ndoa huu ndani yake ukipendwa unang'ara kabisa. Yakasa kwamba bismillah, mashallah, Mungu akulinde Hamisa. Vigagula mpaka mseme mwaka huu. Yakasa kwamba vishindo au anasema ukweli. Yakasa pia kwamba Juma, kwa hiyo umeungana na sisi sasa hivi eti wewe ni timu Hamisa kabisa, sio? Yakasa pia kwamba yani ukiolewa na anayeoa kuna nuru unaipata ya tofauti sana na siku zote. Walai Hamisa kang'ara sana. Sasa kwamba da uchokozi huo, mke wa mtu huyo. Yakasa pia kwamba usikute Hamisa alitunzaga hii ili akiolewa aje aseme hivi. Huyu akaja akasema kwamba kameanza kuchangamka bwana sasa hivi Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba Juma, utafika mbinguni ukiwa umechoka sana. Na huyu akaja akasema pia kwamba huenda Juma Lokole akawa analipwa na Hamisa ila sisi hatujui. Huyu akaja akasema pia kwamba lo, Juma Lokole, wewe ulokuwa sio wewe uliokuwa ukimdisi, ukome. Ukome. Anasema kwamba ndoa anayo na anatamba nayo. Huyu akaja akasema pia kwamba the sadness kwamba the sadness party is now most girls seeing Aziz Ki had the most handsome man in Tanzania. Swali ni je, kabla hajamuoa Hamisa hamkumuona? Shuba miti wakubwa nyie. Alisikika akisema mzee mmoja. Huyu akasema pia kwamba bora atuwakilishage. Akasema pia kwamba we naye hebu tulia au funge. Akasema kwamba atamshinda huyo. Akasema kwamba kwenye ndoa vishindo muhimu. Akasema kwamba vita ishaanza ila Juma Lokole. Akasema kwamba mashallah mashallah, mke halali wa Aziz Ki Mukinabe. Akasema pia kwamba huu mwaka mambo ni mawili tu, usipoolewa basi utapiga kula. Huyu akaja akasema pia kwamba tuachie Hamisa wetu, utakuwa haualikwi iftari. Akasema kwamba mwacheni Hamisa. Kwa sababu kwamba tena Diamond Platnumz akiona hivi anazidi kuumia.
Akasema kwamba tena di wetu ana baba, kwamba tena di wetu ana baba kwa sasa. Akasema pia kwamba kabisa hadi raha yule mtoto alikataliwa, sasa akapata baba. Diamond alimpenda Zari na akampenda na kumpenda Hamisa. Hamisa ndo alimpenda Diamond mno. Ilikuwa kwamba alikuwa tayari kwa lolote, ila ndo hivyo wale ni chungu cha moto, huwezi jitweka kichwani. Huyu anamaanisha kwamba Diamond alimpenda Zuchu na hakumpenda Hamisa. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kipi labda. Huyu akasema kwamba nashangaa, nachoka mie, labda huo mdomo wa samaki kichongoko. Anasema kwamba mpaka akismile anakiziba kwa mkono tusikione. Akasema pia kwamba hakumpenda wala Zari, kwa sababu kwamba alimpenda mpaka kesho, alimzalia twini ake, wacha tu hawezi elewa. Na huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye miaka miwili sijui kama itafika. Drama nazo sio za nchi hii. Huyu akasema pia kwamba atafika na zaidi ya hapo, ili wenye husida kama nyie muendelee kumfuatilia. Anasema kwamba muendelee kumfuatilia na kuacha ya kwenu amewashinda. Anasema kwamba Mungu sio mjomba wenu, mpaka nyie mjue ukomo wa ndoa yake. Akasema pia kwamba wewe kwani ni Mungu? Hebu acha uchawi mbwa wewe. Vidada vyembamba bwana kama fito huaga mnahusida sana. Kwa sababu kwamba anatangaza biashara yake jamani, si unaona ipo dukani. Kwa sababu kwamba hii ndo raha ya ndoa, ukipendwa vizuri wenye wivu wataona unafanya drama.